Yes bana, inakuwaje mtazamaji wa Njaro Media pale pale ambapo unatufuatilia, sisi ni wakali wa update, anza kusogezea zile update zote kale ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii till day one, kwa Jumatatu enda hapo na kwa siku ya Jumapili then tutakutana Jumatatu fulani vya kinyama kabisa kuwa na yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa na moja kwa moja nakuletea kwa lile ambalo linaendelea kupitia jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Tunasema kwamba imeenda kivumbi leo. E bana, leo nakuletea ile A list ya wasanii ambao wamefanya ubunifu mkubwa sana kupitia jukwaa la Wasafi Festival kupitia mikoa mbalimbali ambalo jukwaa la Wasafi Festival limepita. Tunazungumzia Mtwara, Ruangwa, lakini pia tunazungumzia Mbeya, Green Sea, Green Sea, lakini pia tunazungumzia Songea ambapo jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023 limepita. Imeenda na kwenda kuletea ile list ya wasanii ambao wame take over kupitia mitandao ya kijamii kupitia zile show ambazo wameweza kuziachia kupitia jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. E bana, hapa nipo na jina la msanii Diamond Platnumz ambaye amevuruga kinoma noma kwa kule Mbeya City, Green City Mbeya. Lakini pia ninalo jina la Rayvanny Vanny Boy. Tunafahamu kwamba Rayvanny kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni mnyama kabisa linapokuja suala la kukila kupitia zile show. Lakini pia kuna jina la Malkia muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Zuchu ambaye naye pia ameingia kupitia listi ya wasanii ambao wamefanya ubunifu mkubwa sana kupitia jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Lakini ninalo jina la Chibaba wa Wema Isaac Sepetu Whozu. E bana, naye pia ameingia kupitia listi ya wasanii ambao wamevuruga kinoma noma kupitia jukwaa la Wasafi Festival. Lakini ninayo listi ya Mbosso Khan na Bill Nass, Bill Nenga, Bill Mnyamwenga, hao wote bwana kupitia jukwaa la Wasafi Festival kule Mbeya Green City wamefanikiwa kukila kupitia zile show ambazo wameweza kuzifanya. Lakini kwa siku za hivi karibuni msanii na mfanyabiashara nchini Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz kwenye moja ya presi akiongea na waandishi wa habari alisema kuwa anafurahishwa na wasanii wanaopewa nafasi ya kuperform wanalichukulia tamasha hilo la Wasafi Festival kama la kwao, na anajivunia kuona linaendelea kuwa moja ya matamasha makubwa ya kiburudani nchini Tanzania. Ikiwa tayari wamezunguka zaidi ya mikoa minne tangu walipozindua kwa mara ya kwanza tamasha hilo Mtwara Septemba 2, mashabiki na wadau wa burudani wameendelea kushuhudia ubunifu wa wasanii wakali na jinsi ambavyo wanavyoingia jukwani na kuperform, huku Rayvanny akiwa ni mmoja ya waliofanikiwa zaidi kwenye upande huo wa creativity. Hawa ni baadhi ya wasanii waliopiga show jijini Mbeya siku ya Jumamosi Septemba 30 na walionyesha ubunifu wa hali ya juu wa seti zao jukwani wakati wakiperform, yani zile seti ambazo wamezipangilia way ambavyo wanaingia kupitia jukwaa. E bana, ni unyama kabisa. Hii hapa list ya wasanii ambao wamefanya poa kabisa na kusogezea kupitia Njaro Media, na sisi ni wakali wa update. E bana, maboko ni Rayvanny Vanny Boy, alikuwa nyumbani kule Mbeya City alikozaliwa na alihitaji kuonesha thamani zaidi watu wake wa nyumbani, licha ya kudai kupoteza karibu Tanzania shillings milioni 70 katika maandalizi ya show yake huko Mbeya kwa kujenga bwawa uwanjani ambalo alipanga kuingia na boti, na bahati mbaya ukuta kuvunjika na kusababisha mpango kwenda tofauti. Lakini bado Chui amekuwa tishio sana kwa upande wa wale wasanii ambao wanafanya creativity kubwa sana kupitia muonekano ama mpangilio wa show zake. Huku namba 2 akikamata msanii Diamond Platnumz ambapo alifanya kufuru Green City Mbeya baada ya kujenga ghorofa ya ajabu kama jukwaa kwa kutumia makontena na kutumbuiza hits zaidi kibao mbele ya umati wa watu waliokuwa wamejitokeza. Tunafahamu pia Ruangwa Diamond Platnumz alifanya maunyama kabisa kuingia like a ghost, lakini pia aliingia na jeneza. Hiyo unyama ulikuwa ni mwingi sana kupitia ile show ambayo msanii Diamond Platnumz aliweza kuifanya, lakini pia ni kama vile mwendelezo wa ubunifu na Mbeya bana, msanii Diamond Platnumz ametengeneza ghorofa ya ajabu na kuingia nayo stejini. Lakini namba 3 ni msanii Zuchu ambaye aliamua kuwakumbusha watu enzi wanasoma baada ya kujenga darasa mithili ya shule ya msingi. Ni kama vile Zuchu aliwaleta back in the days na kuambia bwana, kipindi hiyo nasoma ilikuwa hivi, yo aliwaleta kupitia jukwaa la Wasafi Festival kule Mbeya. Mwimbaji huyu.
Huyo na Itimeka wa Naringa aliingia kama mwanafunzi kwa kuvalia sare za shule na kubeba vifaa hitajika kwa wanafunzi pindi wawapo shuleni kama fagio, kidonga, garoni na kitu kama na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini kwa upande wa baba ama baby boy wa Wema Isaac Sepetu, namzungumzia Whozu, yeye aligeuka mateka aliyekuwa anasubiria hukumu ya kunyongwa. Kwa kifupi, ameatimba, ikasikika na uwanja mzima ukalipuka shangwe bana. Lakini kwa upande wa Bill Nass, Bill Mnyamwenga, yeye alijenga kanisa jukwani na alianza na wimbo wa gospel Mkono wa Bwana wa Zabron Singer kabla hajaanza kudondosha benja zake ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia upande wa mitandao ya kijamii. Na wa mwisho ni Selemani Mbosso, yeye alitinga kijora chake kisa Sele dude la festival msimu huu ambalo linafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Bana, kwa Wasafi Festival kwa mwaka 2023 ni creativity za kutosha, lakini pia ubunifu wa kutosha kutoka kwa wale wasanii ambao wamepata nafasi ya kuperform kupitia jukwaa la Wasafi Festival kwa mwaka 2023. Kwa hiyo ambao anatufuatilia kupitia Njaro TV, unahisi ni msanii gani ambaye amefanya mabarama kubwa lakini pia amefanya ubunifu mkubwa kupitia jukwaa la Wasafi Festival? Drop your comment, zenda kuja kusoma kazi zile ambazo ameweza kutandikia kupitia uwanja comment. Mimi ni Jackson Jabele Bizmani na kameka safi kabisa. Po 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 po. E bwana, unatupata kupitia mitandao ya kijamii Njaro Media, lakini pia kupitia Instagram Njaro Media, YouTube channel Njaro Media. Tufuate huko ili uweze kuishi kinyamwezi kabisa, kwa sababu sisi ni wakali wa update.